Na mtazamaji, tunaenda moja kwa moja katika kikao sasa hivi cha BiMsafwari na Miriam wa Migomba. Ikiwa leo tunakusudia tuyazungumze yale ambayo tumeweza kuyahifadhi katika moyo wetu, na wakati mwingine usipoyazungumza inakuwa na athari kubwa sana, sio tu katika ndoa, lakini maisha ya mtu binafsi. Unasikia mtu ghafla amejitoa uhai, ghafla mtu amechoma watoto, ghafla amefanyaje. Ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Tuvizungumzeni, tubane muhusika, tubane siri, lakini tupate usaidizi.
Hapo mwanzoni BiMsafwari na Miriam Migomba tuliweza kusoma baadhi ya jumbe, zilikuwa mbili tatu. Labda nikianza na wewe Miriam Migomba, kuna yule mama ambaye ameweza kusema kwamba anatumia vidonge, kwamba yeye ameathirika, lakini anashindwa kumwambia mume wake japo wamezaa naye mtoto. Anamwambiaje Miriam?
Mimi nafikiri kwa mtazamo wangu, kwanza lazima ajiulize kwamba maradhi haya ya virusi vya HIV nimeyapataje? Nimeyapata kwa mume wangu ama ni yeye mwenyewe kabla alikuja nayo ndo akampatia mume? Akikaa kufikiri, basi ana uwezo wa kutafuta namna ya kuweza kumweleza, kwa sababu leo hii Rashidi, kuna kitu alikuwa anazungumza, hakuna kitu kibaya kama kukaa na kitu rohoni kikakuathiri, mwisho kinakwenda kutengeneza maradhi ya hofu. Na maradhi ya hofu, Lulu, asikwambie mtu, hakuna maradhi mabaya kama hofu na wasiwasi, kwa sababu hofu na wasiwasi ndio inayoua. Na sasa hivi yeye kama yeye, inawezekana anakula, anashiba na anavaa na ana maisha mazuri kabisa, lakini kilichomtawala ni hofu na wasiwasi. Hofu na wasiwasi kuhusu nini? Kuhusu maradhi ya HIV, kwamba leo hii virusi vya HIV ni nani kaniambukiza. Nafikiri kuna haja ya kuweka wazi, lakini anatafuta namna gani ya kuweka wazi. Yeye mwenyewe ndio anajua, yeye ndio chanzo cha virusi vya HIV, ama yeye kama yeye ameshtukiza ghafla. Ni kiasi cha kukaa na mume wake kuzungumza. Wao ni watu wazima Na ukiwa mtu mzima unatafuta namna ya kuongea na unaangalia kwamba leo mume wangu amerudije, leo mume wangu yukoje, leo nina uwezo wa kumwambia mume wangu au la, nina uwezo wa kusema mume wangu twende tukacheki afya zetu kinamna anavyojua yeye. Na baada ya hapo kwenda kucheki, akigundua yeye na mume akijua kwamba yeye ndio ana virusi vya HIV, basi mume atajua, atatafuta namna ya kuweza kuishi naye na kuweza kuendelea naye kama mume bado ataendelea kumhitaji. Mimi namna hiyo ndio nilikuwa nafikiria kwamba watoke waende hospitali kama anaweza. Akifika kule yeye ndo ataambiwa na dokta kwamba wewe na mumeo mna virusi vya HIV. Lakini kama ataambiwa yeye, lakini mume atasikia pale pale, basi watarudi nyumbani kwenda kuyafikiria na kuweza kuyajenga na kuweza kuyapanga upya, kama yeye atashindwa namna ya kumweleza mumewe.
Na Miriam, kuna mmoja pia ameweza kuyazungumza akasema kwamba niko na watoto wanne nje ya ndoa, nimwambie vipi mke wangu?
BiMsafwari.
Yuko na watoto wanne nje ya ndoa, mwambie vipi mke wake?
Naam.
Lakini nina imani kama yeye dini inaruhusu, na wale watoto ambao alikuwa nao nje ya ndoa, kama ana imani ya dini, labda nazungumzia kuna dini pande mbili, kuna dini ya Kiislamu na dini ya huku, inategemea sasa. Kama ana dini ya Kiislamu anaweza kumwambia mimi nimeshaoa mke mwingine, kama ana hao watoto wanne aweze kumweleza mke wangu, we mimi nilibahatika kwa, lakini anatafuta namna gani? Kwa sababu lazima ujue unadili na mwanamke wa aina gani na yukoje. Hawa watoto je, sema kwamba alimkuta nao au yeye wakati anaoa ndio akaenda kutengeneza watoto? Kwa sababu hilo, kama alimkuta nao, yuko wazi kuweza kueleza mke wangu, we mimi kabla sijawa na wewe tayari nilikuwa na uhusiano mwingine na tayari niweza kuanzisha. Na kingine pia ana uwezo wa kumwambia, lakini anatafuta namna ya kumwambia, kwa sababu tuzungumze ukweli, hizi nyumba zina mambo mengi sana. Inawezekana mke alimnyima mumewe nyumba, mke akaamua nifanyeje, mume akaamua nifanyeje, acha nikatafute mtu mwingine, kwa sababu wakati mwingine sisi wanawake ndo tunagawa waume zetu Kwa sababu mume anahitaji hitaji lake, mke hataki. Hatimaye mwanaume anasema nifanye nini? Anaanzisha uhusiano sehemu nyingine, atafute sababu ilomfanya mpaka ameamua kutoka nje ya ndoa na kwenda kuanzisha safari nyingine ya kupata watoto tena wanne, maana sio mmoja, wanne. Ina maana huyu mwanaume inawezekana kabisa, inawezekana alioa huyu mke Sio chaguo lake, kwa sababu watoto wanne alioa mke, inawezekana sio chaguo lake, na inawezekana katika kuoa kwake huyu mke yeye kama yeye hakuwa na utayari, lakini hana namna, kwa sababu mtoto mmoja kwa mwanaume tunasema ni bahati mbaya, kuna namna ilitokea. Wasema wanaume mara nyingi mnasema shetani kanipitia, lakini watoto wanne hakuna shetani alimpitia hapo. Yeye kama yeye tayari alishaamua kuwa hivyo, na kama aliamua kuwa hivyo, na yeye sasa nafsi inamsuta, atafute namna ya kumweleza mke wake. Asipofanya hivyo, ina maana bado ataendelea kubaki na sonona. Rashid, sonona ni kitu kimoja kibaya sana. Watu wengi wanapata stroke kwa sababu ya sonona, watu wengi wanakufa kwa sababu ya sonona, kwa sababu anaweza akaulizwa na mke wake, mke akamuuliza nini, akashindwa kueleza kwa sababu kuna kitu. Lakini wanasema mficha maradhi kifo mfichua. Ataficha mpaka lini? Kwa sababu watoto wanakuwa, watoto watataka kuwa karibu na baba yao, atafanyaje? Mwanamke asije akasikia kando, akisikia kando ni kitu kingine, atafute namna ya kuweza kumweleza, na mke iwe isiwe, atapokea japo kishingo upande, lakini hatimaye atakuwa ametua mzigo kuliko kukaa na mzigo rohoni afu akaja kufa na sonona, kwa sababu watoto pia wanakuwa na watahitaji uhuru wa kuwa na baba yao.
Aya, asante sana Miriam. Sasa tuende kwa BiMsafwari. BiMsafwari, kuna mmoja hapa na swali, anasema kwamba mimi nilizaa mtoto na kazini yangu na familia haijawahi jua. Sasa nifanyeje? Mtoto sahihi ana miaka 7. Anaambiaje familia yake kwamba aliweza kuzaa na kazini yake?
Naona ni vyema tu akae kama hivi anavyosikia roho inavyomwambia, inavyomsukuma. Jambo la kwanza achukue hatua ya maombi kwanza, alafu aone mtoto huyu aliyemzaa na kazini yake ni ukoo wake, aelezee tu mimi nilizaa na kazini yangu, kwa sababu labda alimzaa katika hali ya kwamba ni mambo yale ya kitoto, hakuwa anaelewa anafanya nini, ama alimzaa kwa kuelewa, lakini asiendelee kuficha. Mtoto akifika miaka 7 anahitaji masomo, anahitaji upendo wa baba. Kwa hivyo basi ni vyema tu kumwambia kwa sababu kuna watu wengine haidhuru, yani hata kama wamezaa na ukoo watoto wanaendelea. Ikiwa anasikia Roho wa Mungu akitaka kwamba aelezee hili jambo linamsumbua, ni vyema aliseme, na kipindi hiki labda kimekuja ndio kifungue wale wamefungika wakaweze kufunguka. Naona ni vyema achukue wakati mzuri, wakati mpole, aongee kwa hekima, aelezee baba wa mtoto ili akaweze kumfungua mtoto, naye mtoto akaweze kujua haki yake na mapema, haki ya kumjua mzazi wake.
Na labda pengine kuna kitu ambacho ni tofauti na ningependa uelimishe kwa makini sana BiMsafwari, kwa sababu kuna kijana anasema amejaribu lakini imeshindikana, anampenda mama wake wa kambo.
Kwa kweli mama wako wa kambo, si huyo ni bibi wa baba yako kwa mfano wa maneno. Utampendaje mama wako, mama ambaye ni mama mke wa baba yako? Kama mimi nafikiri ninavyoelewa ni kama huyo ni mke wa babako. Huwezi kumpenda mke wa babako. Wajua sasa hivi tunashindwa na huu wakati tuko nao, ni wakati mgumu ambao hatuelewi watoto wanafikiria nini. Huwezi kumpenda mke wa baba yako. Tena si vizuri kabisa kumpenda mke wa babako. Mke wa babako unamheshimu ukijua kwamba huyo ni mama yako. Maana hata huwezi kumwita auntie. Kuna wengine ukosea wanawaita auntie. Huyo ni mama, ni mama mdogo, utamwita ni mama. Huwezi kusema kwamba ati kwa sababu aliolewa na baba sasa unaenda kunyemelea hiyo nyumba. Nataka nikuambie ni makosa, tena ni makosa makubwa sana. Wasichana wako wengi, kina mama wako wengi, wanahitaji wapate mabwana. Kwa nini usiende kwa wale ambao wako free mpaka upende mama ambaye aliletwa na babako hapo kwa mji? Kwa hivyo si vyema kijana kupenda mke wa baba yake, ni vibaya. Na nataka niwaambie wanaume mnaonisikiza, kama mtaniheshimu tu kwa kidogo tu, wakati mwingine huku kutembea na watu wamoja, kutembea na watu wamoja huwa kunaleta vitio. Nikizungumza vitio sijui kama ni Kiswahili ama ni kinyumbani, lakini hii ni laana fulani ambayo mnaingiza watu wa ukoo. Ama kama ni wanaume mwatembea kwa watu wa kwa pamoja pamoja, hata mtaanza kuvunjika viuno, hata majembe yataanza kurudi store wakati kama haujafika, wakuta kwamba jembe halilimi, kumbe ni haya mambo mnayafanya ya watu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo eleweni kuna vitio, msiende rafu wanangu.
Maisha si hivyo, ni uende taratibu na uchague kile kilichopangwa nchako. Kwa hivyo wote, kuna wengi najua wanatembea na ukoo. Watembea na ukoo ukisema najaribu, watembea na ukoo ukasema sikujua, lakini ni vitio. Kwa ufupi ni kama kauchawi kadogo tu mnakafanya nyinyi watu wawili. Hata mnaweza mkazaa mtoto haeleweki kwa ajili ya hiyo dhambi. Mwache kutembea na watu wa ukoo. Hata kuna wengine wanaume wanatembea na madada za bibi zao. Hata watoto wanawaita maanti, wanatembea nao. Ni aibu na ni dhambi na ni vitio. Mnaleta maradhi kwa nyumba yasiyoeleweka.
Na labda tukirudi kwa Miriam, kuna kitu labda hakijaeleweka. Sababu ya yeye kuandika hapa akisema kwamba anampenda mama wa kambo ni siri yake, si ati wako na uhusiano. Lakini mtamfanya vipi ama mtamfunza vipi kijana huyu aache kumtamani mama wa kambo? Miriam.
Kwanza mpaka nataka nijue ni kwa sababu gani anampenda mama yake wa kambo. Inawezekana hata sisi wenyewe wanawake tunaweza kuwa ni chanzo cha mwanaume kutokea kukupenda kutokana na aina. Kwanza mama yake wa kambo ana umri gani? Hilo la kwanza. Lakini la pili kwamba inawezekana hata matendo ya sisi kina mama yakafanya kijana atokee kupenda, kwa sababu aina ya mavazi yanaweza kusababisha mwanaume mume yuko hapa, lakini akipita mwanamke yeye ataangalia kulingana na yale mavazi. Ataangalia. Sasa hata mimi pia mama napaswa nisimshawishi mtoto wangu, yani mtoto wa mume wangu nisimshawishi kimavazi, nisimshawishi kimaumbile ambayo niko nayo mimi anaponiona, nisimshawishi kwa aina yoyote. Na ndio maana tunaambiwa hata tujistiri, kwa sababu unapojistiri si rahisi mtoto kuweza kukutamani. Hata labda amtamani kwa sauti, lakini pia ninaweza kumwambia kijana, wanasema hivi, haramu ya mwenzio ni halali ya kwako, na haramu ya kwako wewe ni halali ya baba yako, kwa sababu yule tayari kashakuwa ni mke wa baba yake, anampenda, anamtamani kivipi? Kwa sababu mwanaume ana tabia ya kupenda nusu nusu. Inawezekana kaona mguu wa mama yake kaupenda, inawezekana kaona shingo ya mama kapenda, inawezekana kaona macho ya mama kapenda, inawezekana mama mwenyewe pia, kwa sababu sisi wanawake tuzungumze ukweli, anaweza kuwa ni mke wa baba lakini anamshawishi mtoto wake ampende, anamshawishi. Na inawezekana huyo mtoto na yeye ndo anaingia kwenye 18, na ndio maana anakwambia nampenda mke wa baba yangu. Lakini kwanza sisi wenyewe wanawake tuanze kujistiri ili mtoto asitengeneze matamanio ya aina yoyote. Lakini pia mtoto haina haja kutengeneza matamanio, kwa sababu yule wewe ni haramu yako, ni halali ya baba. Ehe, sasa nikisema ni halali ya baba, unapaswa kutengeneza mipaka. Kwa hatimaye itafika hatua baba akijua anaweza akakuchukia, na akishakuchukia unatengeneza kitu gani hapo? Inawezekana una wadogo zako ambao wametoka kwa mama, lakini pia inapaswa tuwajenge watoto wetu kwenye hofu ya Mungu. Ukimjenga mtoto kwenye hofu ya Mungu na akajua dini, sidhani kama ana uwezo wa kusema namtamani mke wa babake. Haya yote kwa sababu baadhi ya wazazi hatuwatengenezi watoto wetu kuanzia miaka 9 mpaka kufika miaka 25, miaka 30, mtoto akawa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapompeleka mtoto katika misingi ya dini tayari anajua vitu vingi. Pale utaambiwa hii haramu, hii halali, hii haramu, hii halali, tayari yeye mwenyewe anajijengea kwenye hofu ya Mungu. Lakini kama mtoto hajajengwa kwenye misingi ya dini, anaweza kugeuka mnyama, kwa sababu mnyama hajui huyu ni mama, hajui huyu ni nani.
Tuchukue muda kidogo ndio tuweze kusoma jumbe nyingi.
Na pia vile vile naona kwamba kuna jumbe nyingine za kumpelekea BiMsafwari. Mmoja anasema kwamba mimi sina uwezo wa kuzalisha, lakini bibi yangu ana watoto wawili ambao yeye anaamini ni wangu na mimi najua si wangu. Hofu yangu ni sijui kama anajua kama mimi siwezi kuzalisha.
We.
Lakini kama kwa mfano hawa watoto umekaa nao, we mwenyewe unajua, na labda unajua kwamba huwezi kuzalisha.
Nafikiri
Ikiwa watoto unawalea ni wako hao, kwa sababu baba
BiMsafwari mwelewe.
Siri ni mbili, Bi Msafwari.
unavyolea mtoto huyo kuna uzito.
BiMsafwari
Tuelewe kidogo.
Naam.
anasema yeye anao watoto wawili ambapo yeye mwenyewe ana shida nao, anajua kwamba hajui kuzalisha, hawezi ana uwezo wa kuzalisha, lakini watoto wawili wako katika nyumba yake.
Naam.
Lakini mke wake Anamwaminishia kwamba hawa watoto ni wake kwa sababu mke wake hajui kama huyu jamaa ana shida ya kutozalisha. Sasa amwambie mke wake kwamba sawa ni watoto, lakini jua kwamba sio wangu.
Na umenisaliti?
Si amwelezee, asiangemwelezea basi amwambie kwamba kwa hekima, amwelezee kwamba mimi unajua siwezi hivi na hivi. Labda yule mwanamke atafunguka kumwambia ukweli wa mambo uko wapi. Kama yeye anajua na ameona watoto wamezaliwa, kwa mfano, yule mke hajawahi kumwambia. Mi naona ni vizuri basi amwambie, lakini unajua mke wangu, najua kabisa mimi siwezi kufanya hivi na hivi. Kwa hivyo labda unielezee nani aliyekusaidia kuleta hao watoto. Lakini sasa akizidi kunyamaza itamsumbua yeye mwenyewe kwenye moyo. Watoto nao wanaendelea kuwa wakubwa, wakielewa yule ni babake. Maanake watoto pale wanapolewa wanajua yule ndio baba anayewalea ndio baba yao. Kwa hivyo ni yeye mwenyewe tu azungumze. Wajua hili ni kama kwa mfano kutoa ushuhuda, kusema yale yako ndani yako, testimony. Unakuta kwamba nyingine unapotoa unakuta kwamba unafunguka na inakufanya unakuwa free, kwa sababu utakapokuwa umesema labda utafunguka. Sasa kwa sababu baba huyu anapata shida kwenye moyo wake, naona ni vema tu akaweze kutafuta kipindi kizuri cha kuongea na mke wake, amwambie kwamba mke wangu, hata japokuwa tuko lakini mimi sitoi, sizalishi watoto. Hapo atapata furaha kwenye moyo wake, manake amemfafanulia na mke ameelewa, mume anajua ukweli wa mambo ukoje.
Haya. Tusome hii jumbe moja kutoka Nakuru, labda mwelekezi atuwekee. Anasema mimi natoka Nakuru, nimeolewa na watu watatu, wawili wa baba mmoja na mmoja ni wa mwingine mwenye amenioa. Tumezaa naye mmoja, hajawahi kumpeleka kwao na tumemaliza miaka 5. Naye inafanyaje anipeleke kwao? Sijui kama Rashid umeelewa swali hili.
Nachanganya, maana sema ameolewa na watu watatu, wawili wa baba mmoja, kumaanisha kwamba ameolewa na ndugu, alafu na mmoja ni wa mwingine mwenye ambaye amemuoa na ameza naye, mmoja hajawahi Sasa hapa akisema atakupelekwa kwa wazazi, anapelekwa na watoto wote wawili, maana ameolewa na wawili ambao wana baba mmoja na mwingine wa kando.
Tumsikie Bi Msafwari.
Elewa maana ya kuolewa.
Naam?
Anaelewa maana ya kuolewa. Kwa sababu kuolewa kuna, wajua kuna wasichana husema umeolewa, uko na mtu tu umekutana naye ni boyfriend, unasema kwamba nimeoleka. Hiyo ndio lugha huwa anatumia. Kuolewa kuna tofauti ya kwamba wazazi walienda wakakaa wakaongea. Lakini sasa huyu nilizaa na huyu, niliolewa na mabwana wawili, niliolewa na watatu. Jamani, unakuwaje mwanamke mmoja uolewe na mabwana wawili ama watatu? Yaani inawezekana vipi? Hiyo dhambi unafanya itakupeleka wapi watoto wa mtu mmoja? Hiyo ni dhambi chafu sana tena. Kwa sababu kama anasema niliolewa, unajua wengine nao watatuchanganya. Kwa sababu ya kusema ule ukweli, kusema kwamba umeolewa na mtu na ndugu yake tumbo moja, ni hawa wazazi walipokwenda kuongea walienda vipi kuongea na mtu mmoja na mandugu ni hao wawili? Mimi nina hakika huyu mwanamke haelewi na maana ya kuolewa ni nini. Hata angetuambia ningezaa na mtu hivi na ninatembea na ndugu zake. Lakini wapenzi watazamaji, kuolewa ni mtu wazazi watatembeleana, watakie watoto wao baraka wote wawili. Pesa si kitu, lakini kuombea watoto baraka, waombee watoto wao baraka. Lakini kuna wengine hawaelewi maana ya kuolewa ni nini. Kwa hivyo wale mmekaa kwa mfano nyumbani, umekaa na mtu tu nyumbani 10 years, 15 years, useme umeolewa na kwambia haujaolewa, ni mpaka wazazi wakae muombewe baraka. Kwa hivyo huyo msichana nasikitika ni kama haelewi kuolewa ni nini. Na kama kweli akona mabwana watu wa ndugu moja pamoja, aelewe ni kitendo kibaya, haiendagi hivyo.
Seme kitu, maoni ni mengi, na kuna wengi hapa wanasema bibi ndio ufanya mtu azae nje, wanajitetea, wanasaidia wale waliotuma jumbe. Naona kwamba Uchi kutoka Mombasa anasema ni bibi ndiye ambaye hufanya mtu azae nje, sio wanaume wengi wanataka kuuza nje. Lakini katika baadhi ya siri ambazo zinajitokeza hapa ndani, zingine ni za kusikitisha, zingine za mmoja anasema kwamba nimezaa mtoto, anasema tumezaa mtoto ambaye ni mlemavu, sijampenda na namchukia, mtanisaidiaje?
Sasa hapo utamsaidia vipi?
Yaani kwamba kwa sababu ya ulemavu wake, sio ni vyema aweze kupata ushauri kwa sababu yeye mwenyewe ni mwanawe, lakini hana mapenzi naye kwa sababu ni mlemavu.
Mpaka apate ushauri, atakana apate ushauri, manake huyu mtoto huwezi kumchukia na alikuja duniani. Kwanza huyu mtoto ndio wa kupendwa sana, kwa sababu ukisema kwamba usimpende Mungu atakuona. Na unajua wakati mwingine huwa tu ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, akuangalie kama utafanya vipi.
Kabisa.
Si kwamba wale wote walipata watoto walikuwa wamefanya mambo mabaya. Wakati mwingine inatokea tu mtu upate mtoto katika njia kama hiyo, lakini huyo mtoto usimchukie, huyo mtoto mpende, na utakapompenda Mungu ataleta baraka kupitia kwa yule mtoto.
Na cha kushangaza zaidi
Kwa hivyo mimi namuomba tu huyo mwanamke aweze kumpenda huyo mtoto, asimchukie tafadhali.
na asishangae BiMsafwari kwamba huyo ndo mtoto atakuja amsaidie mbeleni.
Hivyo basi, hivyo hivyo, kwa sababu watoto hawa wanasoma, watoto hawa wana vipaji, kile ambacho alikosa kwa upande mwingine anakuwa na kipaji cha hali ya juu ajabu. Ni ampende huyo mtoto akijua kwamba huyo mtoto atakuja kumsaidia. Vile vile Lulu umesema.
Kuna mmoja hapa anasema anti yangu ananipenda. Nimuache ama nifanye nini?
Anti yake. Anti yake. Kali.
Mada ya leo ni zito mpaka nasikia joto.
Sema ni anti ampende mpaka awe hajui atafanya nini. Hai.
Anti wa Haria.
Sasa kama anti alimpenda, si labda ni upendo wa mtu na mtoto wake. Hai. Basi mtu atembee na anti yake. Sasa hiyo kama kutembea na mamake.
Na sasa nichekesha. Na twende kwa Miriam, nataka kumuuliza swali kwa sema baba wangu wa kambo uninyemelea na ameniitisha maisha. Kusema nikisema atanifurusha kwa nyumba na pia atamwacha mamangu.
Miriam.
Ina maana hao walikuwa kwenye uhusiano.
Hamna.
Anamnyemelea, anamtaka, lakini kila binti anamwambia kwamba haiwezekani, anamwambia kwamba mwanzo nitakutoa wewe.
Hapana, aweke wazi hivyo Rashidi.
Mama yake atapewa talaka.
Hivyo ni vitisho tu, ni sawa sawa. Hapana, hawezi kutoa talaka. Rashidi na Lulu, hawezi baba kutoa talaka kwa sababu hivyo ni vitisho. Ni sawa sawa mtoto wetu, watoto wetu tunaowalea sasa hivi wanakutana na vitu vingi mtaani. Unamwambia mtu akikwambia njoo chukue pipi, kimbia. Mtu akikwambia kwamba ukisema nitamuua mama yako, wewe unaogopa kwamba wanataka kukufanyia kitendo cha ukatili. Mimi nachotaka kumwambia binti afunguke kwa mama yake mzazi, mama, baba ananitaka, lakini aweke ushahidi, kwa sababu anaweza kuzungumza mama, baba ananitaka, baba akakana, mama na baba wakakutana, wanajifunika shuka moja, baba akasema mtoto wako ndo ananitaka, ikageuka ikawa chuki. Sasa mama akaipeleka kwa mtoto, lakini mtoto ili aweke ushahidi kamili, yani yeye kama yeye awe na kitu ambacho cha kumuonesha mama, mama unamwona baba, baba anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, kiko ndani ya ushahidi. Hata kama baba atamuondoa mama, mama bado ataelekeza mapenzi kwa mtoto, bado wataendelea. Lakini si kitu kizuri baba kutaka kutembea na mtoto na kutembea na mama. Ndio maana nikasema kwamba inapaswa sasa hivi hata watu wazima, kama hujapita kwenye misingi ya dini, hata ukubwani unaweza ukaisoma dini na ikakusaidia. Hilo ni jambo la msingi na jambo la muhimu. Alafu Rashidi na Lulu, naomba nijibu yule dada ambaye ameolewa na wanaume wawili, alafu wa ndugu, alafu na mwanaume mmoja. Unajua kuna nizungumza, kuna aina tatu ya ndoa.
Kwa haraka haraka Miriam, muda umetupa.
Kuna ndoa ya okay, asante.
Kwa haraka haraka.
Naona bila shaka tutapata muda zaidi.
Wengi wamesema turudie.
Naam, hata kuna moja ametuma moja imeniudhi. Anasema kwamba hatataja wako wapi, lakini mume wake akosi kuangalia hii Nipashe ya Jumamosi, kwa sababu kuna mtu ambaye anavutiwa naye na yeye amemgundua mume wake.
Labda BiMsafwari na Miriam.
Mimi sisemi kitu.
Haya mtazamaji, tutaendelea na mada hii. Naona jumbe zimekuwa nyingi nyingi za kusikitisha mtazamaji.
Nyingi sana na mafunzo chungu zima katika yale ambayo yanazungumziwa hapa ndani. Kuna kitu Miriam amesema ambacho ni cha maana kwamba mavazi yako, mienendo yako, na pia vile vile BiMsafwari amesema jua wewe ni nani na nafasi yako. Kuna vitu vingine tunavifanya vinachangia balaa zaidi.
Na kuna kitu Miriam amesema kuhusiana na ule mtoto anasema ananyemelewa na baba wa kambo. Amesema uwe na ushahidi. Kwa yoyote yule ambaye anapitia masala Haya, kuwa na ushahidi ndiposa uweze kusema.
Na pia BiMsafwari akasema tutofautishe ndoa na upuzi.
Kwa heri mtazamaji.